Moja ya kipengele ambacho karibu kila mtu alikuwa anakisubiri kwa hamu kubwa katika usiku wa tuzo za Afrika CAF Awards ni hiki kipengele cha mchezaji bora kiume wa mwaka, kipengele ambacho kilikuwa na wachezaji hawa waliokuwa wakiwania tuzo hiyo. Alikuwepo Achraf Hakimi, mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco na klabu ya PSG, Simon Adingra, bwana mdogo ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Ivory Coast na klabu ya Brighton inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uingereza. Lakini pia alikuwepo Guirassy, mchezaji wa timu ya taifa ya Guinea pamoja na klabu ya Borussia Dortmund. Lakini pia alikuwepo Ronwen Williams, golikipa wa South Africa na klabu ya Mamelodi Sundowns, na Ademola Lookman, mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. Hii tuzo imeenda kwa nyota wa timu ya taifa ya Nigeria pamoja na klabu ya Atalanta. Namzungumzia Ademola Lookman. Ademola Lookman ni mmoja wa wachezaji ambao kiukweli mimi nakubali kabisa alideserve kupata tuzo hii. Ni mwaka ambao amekuwa na mchango mkubwa sana kwa timu ya taifa ya Nigeria, lakini pia kwa klabu yake ya Atalanta amekuwa na mchango mkubwa sana Ademola Lookman. Na kama unakumbuka, huyu jamaa ni moja ya majina machache ambayo yalipendekezwa katika tuzo za Ballon d'Or mwaka huu. So umekuwa mwaka mzuri sana kwa mchezaji Ademola Lookman. Sijui kwa upande wako unahisi alistahili kuchukua tuzo hii ama unaona bado alikuwa hadeserve na kuna mchezaji mwingine unaona alideserve kuchukua tuzo hii ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super Travel ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.